Everywhere.
Everywhere.
Sing Acts 1:8.
Acts 1:8. O O O O O O O O.
Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana, wasikilizaji wangu, watu wa Mungu mpendwa sana na Kristo Yesu. Nashukuru tena Mungu kwa sababu ya kuweza kufikisha siku ya leo mimi na hata kukufikisha wewe, lakini sote kwa pamoja hata tukaweza kupata neema hii ya kuweza kusikiliza neno lake. Lakini kabla ya kuzungumza lolote, ninaomba tumwalike Roho Mtakatifu. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru. Wewe ni mwema sana, karibu wewe pamoja nasi kwa ajili yako naomba na kushukuru. Amen. Haleluya sana msikilizaji wangu, karibu tena kwenye kipindi hichi. Kama jinsi ambavyo tulimaliza wiki iliyopita, tukawa tumeangalia vitu vingi sana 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 sana, lakini siku ya leo ninatamani sana nizungumze na wewe kwa habari ya kuzungumza swala moja ambalo tunasema kwamba ili tufanikiwe tunahitaji maadui. Ili wewe ufanikiwe unamhitaji adui. Ili na mimi nifanikiwe ninamhitaji adui. Watu wengi sana wanafikiri kwamba tunahitaji pesa ili tufanikiwe, na wanafikiri vitu vingi sana, lakini ukweli wa mambo, pesa utatafuta sana kwa nguvu, lakini tunachokihitaji, tunahitaji kwanza maadui. Kwa nini? Ili uweze kuingia kwenye nyumba yoyote ambayo ina urefu fulani, unahitaji ngazi. Sasa adui yoyote kwenye maisha ambayo unakuwepo nayo, ukifahamu faida ya adui kwako hutachukia, lakini utafurahi sana unapokuwa na adui. Lakini wewe hutaweka uadui ndani yako, lakini utamweka kama sababu ya wewe kuinuliwa. Kwa nini? Kama una eneo unatamani kupanda viwango, tunahitaji ngazi. Sasa adui yoyote kwenye maisha huwa ni ngazi kwa ajili ya kufikia lile lengo na lile kusudi ambalo Mungu amekusudi sisi tuweze kulifika kwenye maisha yetu. Haleluya. Lakini kabla ya hilo, nilikuwa natamani sana tusome neno la Mungu angalau kwa ufupi katika hii Zaburi ya 64. Tusome kidogo 64 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 4. Tuone neno la Mungu linasema nini pale. Neno la Mungu likasema hivi, Zaburi ya 64 mstari wa kwanza mpaka wa 4, anasema: Mungu uisikie sauti yangu katika malalamiko yangu, unilinde uhai wangu na hofu ya adui. Anasema, utanificha mbali na shauri la siri la watenda mabaya, mbali na ghasia ya watu wafanyao maovu, walioinua ulimi wao kama upanga, wameielekeza mishale yao maneno ya uchungu, wapate kumpiga mtakatifu faraghani, kwa ghafla humpiga wala hawaogopi. Lakini pia kwenye Zaburi ya 35 kuna kitu nilitamani tusome kama tutaweza kusoma kwa wakati huu. Anapozungumza Zaburi ya 35 mstari wa kwanza anasema, E Bwana, utete nao wanaoteta nami, upigane nao wanaopigana nami. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu ukilisoma vizuri sana unakuja kukuta kwamba adui zako, adui zangu mimi na adui zako wewe ni maadui wa Mungu aliye hai, Mungu aliyetuumba. Kumbuka, haujajiumba wewe, lakini umeumbwa. Mimi sijajiumba, no. Mungu ndiye ameniumba mimi na Mungu ndiye amekuumba wewe. Kwa hiyo maandiko yanasema hivi kwenye Mwanzo kwamba sisi ni sura na mfano wa Mungu aliye hai. Sikiliza, vitu sura na mfano wa Mungu aliye hai, maanake sisi ni miungu wadogo huku duniani tunapoishi. Lakini shetani siku zote ametamani kututoa kwenye ile uhalisia wa sura ya kimungu katika namna ya mafanikio, lakini katika namna ya kulitimiza lile kusudi la kimungu tunapoishi duniani, ili tukate tamaa. Na shetani anachotumia, anatumia vitu vya kawaida kabisa. Shetani anaweza akatumia rafiki wako wa karibu au ndugu yako au pengine yamkini mazingira, na akatumia maneno kwa ajili nini? Ya kuweka uchungu ndani yako ili usiweze kusonga mbele kwenye maisha ya kawaida. Na ndio maana maandiko yanasema hivi, E Mungu, utete nao wanaoteta nami.
Na anasema hivi tena, upigane nao wanaopigana na nini? Na mimi. Ndio maandiko yanavyozungumza hivyo. Sasa kama anazungumza upigane nao wanaopigana na mimi, lakini pia utete nao wanaoteta na mimi, maanake huwa na uhakika kabisa kuna watu wengi wanatutafuta kwenye maisha katika namna ya maneno. Na ndio maana tunaposoma hata tulipoangalia katika Zaburi hii ya 64 na mstari wa 3 mpaka wa 4 anasema waliounua ulimi wao kama upanga. Yaani kuna watu ambao wameinua ulimi wao siku zote kwenye maisha ili wakuzungumze wewe vitu vibaya, ili nini? Utakaposikia yale maneno yachome moyo wako. Ni kweli maneno yakichoma moyo wako, hutoweza, mtumishi wa Mungu unayenisikiliza, hutoweza kusogea. Na sikiliza nikwambie, moyo wa mwanadamu, moyo wangu, moyo wako ni kama injini ya gari. Aha, kama moyo wako ni injini kwenye maisha yako siku zote, moyo ukishaharibika, huwezi ukafanya kitu chochote kwenye maisha. Utakuwa una stuck, utakuwa unakata tamaa, utakuwa unashindwa, na wakati mwingine utadumaa kabisa. Na wakati mwingine unaweza ukamwona mtu anajaribu kufanya kitu chochote ili apendeze, pengine ni kupaka mafuta mazuri, lakini hashiki uso wake tena. Anavaa nguo nzuri sana, wakati mwingine ananunua nguo ya gharama, lakini bado unakuta ndani yake ameshajikataa, ameshajikinai. Kwa nini? Kwa sababu moyo umeingizwa vitu vibaya vya kuumiza. Nasikia mtu ambaye anazungumza ni mwanadamu mwingine wa kawaida kabisa. Sasa anapozungumza maandiko kwenye Mithali anazungumza hivi kwenye Mathayo 10:36 kwamba adui wa mtu ni yule wa nyumbani mwake. Shetani hatatumia watu wa mbali, hapana. Hatatumia wale wale watu wa kawaida kabisa na mazingira ya kawaida kabisa, ili nini? Ili kunoa ulimi zao wakuseme vibaya, ili utakaposikia maneno yao ukate tamaa. Na ni sumu kubwa mno kukata tamaa wakati upo hai. Ni sumu kubwa sana. Lakini sikiliza, kama mwanadamu huyu anaweza kumzungumza mtu aliyokufa, anaweza akaizungumza maiti, sembuse wewe uliopo hai. Haitoshi, sikiliza, kama Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai asiyokuwa na hatia alisemwa, sembuse wewe. Sasa kusemwa haina maana kwamba tutengeneze mazingira ya kusemwa, hapana. Lakini tunaposikia maneno ya wanadamu yanayozungumza, tujue kwamba wanadamu wana maneno mengi sana na mazingira yana maneno mengi sana, lakini hatupaswi kuyasikiliza hayo. Haleluya. Tunachopaswa kusikiliza kwenye maisha ni neno moja la Yesu Kristo aliyotuumba na kutuweka duniani. Kwa hiyo hata maneno yao makali kiasi gani kwenye huu upanga ambao umenolewa mwanadamu kwa sababu ya kuzungumza, lakini pia ambao wamesema wameelekeza mishale ya maneno ya uchungu ndani yetu, tusiyakubali. Na ndio maana maandiko yanazungumza hivi, mtumishi wa Mungu unayenisikiliza, unapoenda kusoma kwenye Mithali 4:23 kwenye Biblia yako, anasema hivi, linda sana moyo wako kuliko yote uyalindayo. Akasema kwa nini uilinde moyo wako? Kwa sababu kwenye moyo wako ndiko zinazotoka chemichemi za uzima wa nini? Wa milele. Kwa nini asizungumze? Pengine akasema linda sana mguu wako, linda sana sijui mkono wako, linda sana. Lakini amesema kitu kimoja tu, anasema wazi kwamba linda sana moyo wako, sababu moyo ukiumia hutaweza kusonga mbele kwenye maisha yako. Na shetani anachokifanya siku zote kwenye maisha, anahakikisha kwamba moyo wako unaumia ili usiweze kufanya lile kusudi la kimungu ambalo limekuleta hapa duniani.